Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Mei, ni siku nyingine tena ambayo Mungu amependa kutupatia kwa ajili ya kutafakari neno lake. Na somo la leo linacho kichwa kinachosema mwili utawaliwe na akili. Ninakukaribisha mpendwa mtazamaji, tuweze kuomba kwanza kabla hatujaanza somo letu. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa neema na rehema zako katika maisha yetu. Tunakuomba wakati huu tunapohitaji kutafakari neno lako, ukaweze kuwa pamoja nasi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, tuweze kuelewa tafsiri sahihi ya neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo la leo lina fungu linalotoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na lile fungu la 7, ambayo inasema ya kwamba maana Mungu hakukupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Somo la leo limejikita katika kiungo kimoja cha mwili ambacho ni ubongo. Ubongo ndio unahesabika kama makao makuu ya mwili na kitovu cha nguvu zote za fahamu na utendaji wote wa akili. Kila kiungo kilichoko katika mwili kinatawaliwa na ubongo, na ndiyo sababu tu katika maisha ya kawaida hata ukijichoma au ukiungua, taarifa zote hupelekwa katika ubongo kupitia mishipa ya fahamu ambayo iko katika ubongo na inatawanyika kuelekea katika mwili mzima. Ambacho mimi na wewe tunapaswa kuelewa ni kwamba mishipa hiyo ya fahamu inafanya mawasiliano na kiungo chochote katika mwili wetu. Hivyo basi, ikiwa miili yetu haikutunzwa vizuri, ikiwa miili yetu italishwa na kunyweshwa vitu ambavyo vitaathiri mwili, ni moja kwa moja ubongo utakuwa umeathirika, kwa sababu tafsiri zote za matendo yanayotokea katika mwili vinakuwa vinatokea katika ubongo. Hivyo chochote ambacho kitaathiri mishipa ya fahamu na hatimaye ubongo, basi moja kwa moja kitakuwa kimemuathiri binadamu. Hivyo mimi na wewe katika maisha yetu siku zote tumepaswa kuhakikisha kwamba miili yetu inakuwa ni salama ili na ubongo uweze kuwa salama. Ndiyo maana katika fungu letu la leo tunaambiwa ya kwamba Mungu hakutupatia roho ya woga, bali yeye alitupatia roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa nini anakazia neno kiasi katika masomo mengi? Ni kwa sababu kiasi kinapokuwa kimekosekana, basi hata utunzaji wa afya zetu utakuwa katika changamoto. Matokeo yake mwanadamu atakuwa yupo, lakini viungo vyake havifanyi kazi kwa usahihi, kwa sababu tayari mwili unakuwa umeathirika. Ikiwa wewe unampenda Mungu wako, Mungu ambaye amekuumba, Mungu anayefahamu mwili wako kuliko wewe mwenyewe, kuliko mtu yoyote yule, yeye anapenda utunze mwili wako, utunze ubongo wako, kwa sababu inatakiwa mwili wako utawaliwe na ubongo au akili. Mungu akubariki unapotafakari neno hili na uone ya kwamba chochote utakachokifanya ambacho ni kinyume na ushauri wa neno la Mungu kuhusiana na afya yako, moja kwa moja kutaathiri akili zako, na hivyo hutakwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakukaribisha tuweze kupata ombi tunapohitimisha somo hili. Mungu wetu mtakatifu unayetupenda sana, asante kwa upendo na huruma zako kwetu. Tazama, umetukumbusha jambo la msingi kuhusiana na ubongo ambao uko katika miili yetu. Somo hili limetukumbusha ya kwamba kila jambo tunalolitenda linasimamiwa na kila kitu kinafanyika katika ubongo. Hebu tusaidie, utupatie hekima na akili za kutunza miili yetu ili ubongo wetu usije ukaathirika. Hebu muongoze na umsaidie mpendwa ambaye atapata fursa ya kulisikiliza neno hili, na katika maisha yake yote akumbuke ya kwamba unampenda na kumjali, na hivyo unapenda aishi akitenda mapenzi yako. Tumeomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen.